Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wengi walitamani kufahamu ni gharama ya kiasi gani ambayo imetumika kushuti wimbo wa Bedroom wa Harmonize, huku akimtumia mrembo anayeshuti video za gharama kuliko maelezo, Nicole. Of course, katika pitapita zangu mitandaoni nimepata airtime ya kuweza kukutana na post ya Chibaba ambaye naye ameamua kuishangaza dunia kwa kile ambacho alikuwa amekiandika. Chibaba kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram aliweza kutaja bei ambayo imetumika kuweza kushuti video ile ambayo inaenda kwa jina la Bedroom, ambayo ni video aliyoishuti Harmonize akimshirikisha huyo mwanadada ambaye kiukweli kabisa tunafahamu ya kwamba Nicole ni mrembo ambaye anashuti video za gharama, na of course tumezoea tu kumwona kwenye video za wachezaji, video za wanamuziki, video za watu wa movie, video za watu ambao wanafanya mambo makubwa zaidi duniani kote na sio Tanzania. Kwa mara ya kwanza nchini Tanzania, personally naiona video ambayo alikuwa ameitengeneza na Harmonize, ningesema Harmonize ni lazima atakuwa ameweka kiasi kikubwa sana cha gharama kwa huyu mrembo, kwa sababu kwa namna ambavyo amekuwa akijipromote kwenye mitandao ya kijamii, kwa namna ambavyo amekuwa sio mtu wa kuhitaji kuonesha vitu kwa watu. Kwa hiyo amekuwa ni moja kati ya warembo ambao kiukweli kabisa wakitengeneza jambo ni lazima watengeneze jambo ambalo linaonekana kwa ukubwa wa hali ya juu zaidi. Of course tumeona Harmonize amekuwa akiongea kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram akisema, jamani, huyu ndo mrembo ambaye kwa mara yangu ya kwanza video yangu nimeitengeneza na mrembo ambaye alikuwa ana changamoto nyingi sana kwenye kushuti video yangu. Nakumbuka changamoto zimeanza kulingana na namna ambavyo hisia za mwanaume zinasisimka pale ambapo anakuwa karibu na mrembo ambaye anatamanisha kihisia zaidi. So Harmonize alikuwa anakili wazi kwa kusema kwamba Nicole hakika ni mrembo ambaye ananukia kama jini. Yaani uwepo wake kwenye hii video umekuwa unanifanya nijivunie na kujiona mwanaume haswa, lakini kitendo cha mimi kuweza kuvuka majaribu ambayo nimekutana nayo kimenifanya nijisikie kuwa kidume hakika aliyetimia kila sekta, kwa sababu amenifanya niweze kujisikia mwanaume ambaye nimelishinda jaribu moja kubwa zaidi. Kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram, mpaka kikamfanya mrembo wake Sara aweze kureact na kuamua kutranslate kile ambacho Harmonize alikuwa amekiandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram. Labda kama hujapata airtime ya kuweza kuangalia kile ambacho Sara alikuwa amekiandika, ningetamani uweze kuangalia baadhi ya picha ambazo nimeziweka kwenye hii video mwanzo hadi mwisho. Iwapo kama hutoitazama wakati naongea right this way, basi tazama hii video mpaka mwisho, kwa sababu utaona namna ambavyo Sara alireact kutokana na kitendo cha Harmonize kuweza kusema kwamba eti nimelishinda jini, nimeshinda mtihani mzito. Maana unaambiwa huyu mtoto alikuwa ananukia ni balaa, haijawahi kutokea. Unaambiwa ile scene ya kitandani, oh my god, ilikuwa ni scene ambayo kiukweli kabisa haikuwa ina uwezo wa kuzoeleka kirahisi, kwa sababu alikuwa anafanya vitu mpaka mtu anajiuliza, huyu mrembo anafanya kwa ajili ya kunikomoa mimi ama anafanya kwa ajili ya mimi kuweza kushuti video kali? Harmonize akawa anaonyesha ni kwa namna gani ambavyo alikuwa anaumizwa na ile hali ambayo ilikuwa inaendelea. Na unaambiwa right now H Baba ameshuka na bei ambayo imetumika kutengeneza ule wimbo kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram, mara baada ya kuweza kujirekodi akiwa kwenye gari na anaimba ule wimbo. Kisha akasema, furaha yangu sio furaha yako, usijiumize kwani utaumizwa. Hashtag bedroom ndiyo habari ya mjini. Akamtagi ati Harmonize. Hili video gharama yake ni kubwa sana, milioni 200 na zaidi. We, ningeipata mimi ningeenda kununua ng'ombe Usukumani, chezea gambush. We, ushabiki wangu we unakuumiza nini? Au unakuumiza kimya kimya? Ha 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 ha. Hujalazimishwa, nenda kwa msanii wako unayempenda. Umelazimishwa huku au msanii wako hana jipya? Ikawa ni comment ambayo imezua maneno mengi, Comment ambayo imemfanya H Baba aoneshe ni kwa namna gani ambavyo gharama ya hii video imezidi zaidi ya milioni 2000. Nikwambie jambo moja tu, unapozungumza milioni 2000 ni zaidi ya bilioni 1. Hapa tunazungumzia bilioni 2 ndo gharama ambayo imetumika kushuti wimbo wa Bedroom kwa mjibu wa kile ambacho H Baba ameamua ukiandika kwenye page yake mama zaidi ile ya Instagram. Sasa unaambiwa baadhi ya watu ambao wamepata airtime ya kuweza kuangalia hapa kile ambacho alikuwa amekiandika, wengi wamekuja hapa kumsifia kwa sababu ni watu ambao ni mashabiki wa kweli kabisa dam dam na H Baba, lakini wengine akamtukana kwa sababu wameona alichokiongea kilikuwa hakieleweki. Mimi naomba nikusomee komenti kadhaa ambazo zimelingana na kile ambacho H Baba alikuwa amekiandika kama sehemu ya kumpump kwa kile ambacho alikuwa amekiandika. Ninaanza na komenti hii hapa. Rami_D alikuja akamwambia, ni kweli mzee, nimekuja kuisikia hapa. Yaani kwa mara ya kwanza amekuja kusikia huu wimbo kwa H Baba. Lakini pia nikakutana na Erasto_JNR_is_bae, naye akaandika pia comment ambayo ilikuwa inasomeka hivi kwa upande wake na yeye pia. Ati ukanunue ng'ombe. Du, kweli hii management. Ametukana. Nilidhani ni comment ambayo ni positive, lakini ametukana akimaanisha kwamba hamna kitu. Kuna mtu mwingine ambaye amesema Limbukeni hana siri. Oh, unamaanisha kwamba H Baba ni Limbukeni? I say, mimi sijui, lakini hivyo ndivyo ambavyo naye ameweza kusema hivyo. Lakini kuna TTC_company akasema kweli Tanzania tunakufa maskini. Kwanza show is of milioni 200, haki tena. Ikiwa hivyo natembea hapa dunia nzima uchi, ila wewe pumbavu hujui hata kutumia akili. Milioni 200, 2000, ng'ombe gani huyo? Ama ng'ombe wa dhahabu? Tuachane na hayo, sio ushabiki unatuuma, huwa unaongea upuuzi. Ongea shabiki, sapoti sawa, usivuke mipaka ya kuingiza watu wengine. Kwanza unayemshabikia na unayemponda ndiyo kamtengeneza. Sasa sijui hata ugari ungewalishaje kama asingemtengeneza. Man, think before saying anything. Shida nishaambiwa wewe mwari, kwa hiyo sina pingamizi na hilo. Much love my brother Juma Lokole kwa kutuelimisha zaidi. Tunataka tujue kama mwari wetu anaendeleaje huko karantini. H Baba, eti mwari vipi karantini inasemaje? Naona hii ni comment moja ambayo imekuja, ilikuwa ni kama vile inamjibu H Baba, lakini pia kama vile ilikuwa inamponda H Baba. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kukusogezea update ya kile ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni, lakini pia kazi yangu ilikuwa ni kukusogezea gharama ambazo H Baba amezitaja zilizoweza kutumika kushuti video ya Harmonize ambayo inaenda kwa jina la Bedroom. Kazi yangu itaendelea kuwa moja kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town. Of course ni masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Ni kusisitize jambo moja tu kwa upande wangu ya kwamba hakikisha umesubscribe, lakini pia hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha niambie kwa hiki ambacho H Baba amekiongea. Video ya Harmonize Bedroom imetumika kushuti ama kushutiwa kwa zaidi ya pesa ambayo ni milioni 1000, 1 billion, ambayo tunaisogeza na kuifikisha mpaka 2 billion kwa kile ambacho ameongea. Lakini kumbuka sio 2 billion, ni 2 billion na ushe ambayo imetumika kuweza kushuti hii video. Of course nami nikaisogeza kama ambavyo nimeweza kuipata live kupitia hapa HBTV. Kazi yangu ni hiyo. Right now naomba niwaacheni, then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya kujipatia updates zingine ambazo zitakuwa zinajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Asante na endelea kutune in kupitia hapa HBTV. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.